Niwaelekeze mtendaji mkuu wa TANROADS, nilichokiona hapa sitaki kukiona mahali pengine. Tunapofanya usanifu wa kujenga makaravati na madaraja, tufanye usanifu kwa umakini ili tunachokijenga kidumu vizazi na vizazi. Hapa fedha imepotea. Hapa fedha imepotea. Sasa nilichokiona hapa Nguyami, ole wenu regional managers wa TANROADS mikoa, nitakapokuwa ninakuja nikikuta hali hii, hata kama umehamishwa mkoa umeenda mkoa mwingine, kule kule na kufata na kutumbua huko huko. Lazima tusanifu makarabati na madaraja ambayo yanastahimili na yanadumu muda mrefu. Kwa hiyo hiki ambacho nimekiona hapa, kwanza nitamfuatilia huyu aliyesimamia hapa yuko wapi, ili tumchukulie hatua na wengine wakajifunze kwa hatua ambazo atachukuliwa huyu. Naona makarabati yamebomoka bomoka, usanifu haufanyiki kwa umakini. Hata ukifanyika kwa umakini, wakati mwingine unakuta wakati wa utekelezaji mtu anachakachua, na huku wananchi hawa wana mali imepotea hapa, vifo tumepoteza ndugu zetu. Kwanza niwape pole sana kwa dosari zote ambazo zilijitokeza, upotevu wa wapendwa wetu. Mwenyezi Mungu aziweke roho zao mahala pema peponi, na mali ambazo zimepotea. Lakini rais wetu msikivu Dr. Samia Suluhu Hassan anakuja kuwafuta machozi kwa kujenga daraja la kisasa hapa, daraja ambalo Mheshimiwa Shabiby mbunge wenu, kwanza nitawashangaa sana Wanagairo. Mwenyezi Mungu atupe uzima mwakani tukifika muda wa mitano tena nitawashangaa hapa kama kauli haitakuwa moja. Niwashukuru sana, niwapongeze namna ambavyo mnampenda na kumsapoti mbunge wenu, na mimi nimekuja kwa niaba ya Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, kwamba Wanagairo hamko peke yenu, rais wetu yuko pamoja nanyi. Haya mambo ambayo yamewasibu muda mrefu, Dr. Samia Suluhu Hassan analeta mwarobaini. Tunakuja kujenga madaraja Chakwale mita 80 na hapa Nguyami mita 100. Na hako kadaraja uliko kasema kule mbele haiwezekani. Tunajenga daraja la kisasa pale Chakwale, tunajenga daraja la kisasa hapa Nguyami. Watu wanapiga picha hapa Nguyami na Chakwale, watu wanadhani wako Dubai, afu tunaenda kwenye kale kadaraja kanakuwa kahovyo pale Matale. Wakati ujenzi wa daraja hizi unaendelea, mtendaji wa TANROADS mkamilisha usanifu ili miaka ijayo na kale kadaraja na kenyewe tukatengenezee utaratibu ili ifanane na madaraja ya kisasa ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan anakuja kujenga. Rais wetu Samia Suluhu Hassan oye! Niwaambie yale ambayo Mheshimiwa Rais amenituma kuelezea kule Chakwale. Kule pochi la Mama Samia linaenda kufunguka, tunaenda kujenga daraja la mita 80, daraja la kudumu kizazi hiki na vizazi vijavyo. Na daraja lile tutakalolijenga pale litakuwa na ubora wa kimataifa. Daraja la zege ambalo limedisainiwa vizuri, na nimewambia kule Chakwale wakati wa send off na harusi mkipigia pale watu watadhani mko Dubai, kumbe mko pale Chakwale. Na daraja hili la Nguyami, Mheshimiwa Rais anaenda kufungua pochi, tunakuja kujenga daraja la mita 100. Kwa maana hiyo daraja hili litakuwa na urefu kuliko daraja lile la pale Chakwale kwa mita 20, kule 80, hapa 100.
Hili daraja la Nguyami pamoja na daraja la Chakwale na barabara ya kutoka Gairo kwenda Nongwe ni miongoni mwa miradi mitatu mikubwa ambayo imeahidiwa kwa ajili ya halmashauri hii. Mheshimiwa Waziri, kama nilivyokuambia nikiwa hapa niko jirani sana na mkoa wa Tanga hapo ambapo nilikuwa na hudumu kwa muda wa mwaka mzima na ushe. Na ilikuwa kila tunapokuja kwenye ziara hapa, tukitaka kuja hapa Gairo mjini, tumeishia hapo Songwe, tutakwama kwa ajili ya haya madaraja mawili. Kwa hiyo mimi naamini Mheshimiwa Waziri kwamba kama tulivyosema, amesema Mheshimiwa mbunge, mkuu wa wilaya, chama kimesema kufunguliwa kwa haya madaraja mawili ni sio maswala tu ya urembo. Wananchi hawaombi haya madaraja kwa sababu ya urembo, wanaomba kwa sababu maisha yao yataboreka sana tukikamilisha ujenzi wa madaraja haya mawili. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, na mimi jana nimelisema, Mheshimiwa mbunge amelisema, tumelishinikizia hili.
Kwamba tunaomba sana kwenye mipango. Tunajua Tanzania ni kubwa, na hili vile vile lazima tuambizane ukweli, Tanzania ni kubwa.